Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Naitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea huduma ipi ya kwanza ambayo unatakiwa kumpa mtu mwenye vidonda vya tumbo. Nimeshaelezea kwenye video ambazo zimepita, tumeelezea maana, chanzo, dalili na vitu vingi ambavyo tumeongelea ambavyo juu ya vidonda vya tumbo, lakini sasa leo nitaongelea tu huduma ya kwanza. Kwa hiyo mtu ana vidonda vya tumbo, amekuwa na gesi ghafla, amezimia, ni ipi huduma ya kwanza ambayo unatakiwa kumpatia? Naitwa Dr. Jimmy na karibu katika chaneli yetu ambayo inaitwa JWS Clinic, na kama ni mara ya kwanza usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya tunazotuma kila siku. Na kama una changamoto ya asidi, una changamoto ya vidonda vya tumbo, jitahidi upate kitabu ambacho kinaitwa Afya ya Tumbo. Hichi ni kitabu ambacho kitakupa mwongozo mzima namna ya kuondokana na changamoto ya vidonda vya tumbo na asidi. Sasa ni huduma ipi ya kwanza ambayo utampatia mtu mwenye vidonda vya tumbo? Huduma kubwa ya kwanza ni maji. Mpe maji anywe, na siwe maji ya vuguvugu, yawe maji ya kawaida. Ni tiba moja wapo nzuri ambayo utaitumia kwa sababu huwa inaenda kubalance tindikali tumboni. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo, huduma yake ya kwanza mpe maji. Mpe maji na baadaye unaweza ukampatia chai yenye mdalasini na asali. Simple tu. Chai ya mdalasini ambayo utachanganya na kijiko cha chai. Utakoroga, atakunywa. Baada ya kunywa, basi hatua nyingine zitafuata, kwa sababu tunajua huduma ya kwanza ni huduma inayotolewa mara tu baada ya kutokea changamoto na baadaye tukiwa kwenye process za kumpeleka mtu hospitalini. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu.